Wanahabari wenzangu, wakati tunafanya kazi zetu tuvae viatu vya wale tunaowapelekea habari zetu. This is very important. Na hapa nataka kutoa mifano miwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku moja blog moja imeandika story. Wamechukua picha, na hii nilishaisema, nataka niseme hapa muone ukubwa wa hili jambo. Wamechukua picha ya gari imepata ajali, imechakaa kabisa. Alafu pembeni ya ile gari wakaweka picha yangu. Alafu huku hivi wakaweka kina mama wameshika vichwa wanalia. Alafu wakasema maskini Nape, vilio vya tawala. Mimi niko ofisini naendelea na kazi. Naona simu za mama yangu mzazi. Anapiga, anapiga mpaka nikasema kuna tatizo gani? Nikapokea, nikamwambia mama kuna nini? Anasema namtafuta Nape. Nikamwambia ni mimi mama ninayeongea. Na bahati mbaya mamangu ana mtoto mmoja tu. Nikamwambia ni mimi, akasema hapana. Nimeambiwa mwanangu amepata ajali amefariki. Nikamwambia mama, unayeongea naye ndiye mwanao, ni mimi. Ikabidi kupiga video anione. Akanitumia ile picha. Akaniambia hichi ninachokiona huku ni nini? Nikamwambia mama, hawa ni vijana wameamua kufanya michezo mtandaoni. Nikuulize swali, hebu fikiri mama angekuwa na pressure, halafu anatumiwa, anaona, halafu habari ya ndani sio habari ulioiweka juu. Fikiria angekuwa ni mama yako mzazi, ni mwanao, ni nani? Tunapeleka salamu gani? Maana yake huyu angemuua kwa mchezo mdogo. Mchezo wako kwa rasilimali kubwa uliopewa na serikali na uhuru na Rais Samia ni kifo cha mtu fulani ambaye hukumjali. I want us to be responsible. Tudai uhuru, but let's be responsible. Tunaweza kusababisha maafa makubwa kwa mchezo mdogo sana. Na tukiwa msione, kwa sababu serikali yoyote responsible itawalinda watu wake. We can't allow tukautumia uhuru vibaya. Tulikuwa naongea na mkuu wa mkoa juzi, blog moja imerekodi. Dada mmoja anasema, unajua mimi huyu nyoka huwa nalala naye kupata fedha. Halafu blog mtu mzima una rekodi, una publish. What do we want to get? Tunataka tuwaambie nini watoto wetu? Si sawa. Possible. Kama kaka yenu, kama waziri wenu, nataka responsible. Hata kama tunatafuta viewers, kaa kwenye viatu vya yule unayemhudumia. Siku moja Arusha pale, samani niseme hii, maana mimi waziri wenu. Arusha ilitokea ajali mbaya sana ile ya watoto wale wamekufa. Vijana wanakimbia wanapiga picha za mwili wa kijana, mtoto amechanika chanika kwenye ajali, halafu anaiweka mtandaoni. Vaa viatu vya mzazi yule mtoto, halafu ujione ikoje. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu sana, serikali yoyote wajibika vizuri itawalinda watu wake wasiharibiwe maisha yao kwa sababu ya uhuru uliopewa. Kwenye mshikamano na umoja na amani ya nchi yetu. Nitaka hilo msilipigie makofi ili niwaambie mpige makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati sasa nataka kukaribisha. Kwenye vitabu vitakatifu kuna hadithi ya mfalme anaitwa Suleiman. Akaenda amekamata panzi mkononi, mpanzi mdogo hivi. Kamfanya hivi. Akamwambia Suleiman, useme huyu panzi mzima au amekufa? Suleimani akaangalia akamwambia, uzima Ama mauti ya huyo panzi iko kwenye uwezo wa akili yako, kwa sababu unaweza kuamua ukamwachia akiwa mzima au ukambinya akafa. Tuna taifa hili moja linaitwa Tanzania. Uzima, uhai na mwendelezo wa taifa hili Rais Samia ameweka mikononi mwenu kwa uhuru aliowapa. Tutumie vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu uzungumze na sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.